Mashabiki wa Simba wanasubiri kwa hamu dili la kiungo wa Azam FC, Feisal Salum Fei Toto likamilike au la. Presha yao kubwa ni kipengele cha mkataba baina ya Azam na Yanga. Lakini pia Yanga wanamtaka Fei Toto kuziba nafasi ya Stephane Aziz Ki aliyejiunga na Wydad Casablanca ya Morocco. Kama msemo wa Kiswahili unavyosema, kumkanga papa kwa mafuta yake, basi ndivyo Yanga walivyofanya kwa kumpata Prince Dube kutoka Azam, na sasa Simba nao wanapanga hivyo kwa Fei Toto. Prince Dube aliandika barua ya kuvunja mkataba na Azam na akaelekezwa alipe kiasi cha shilingi milioni 700 kama gharama ya kuvunja mkataba. Alikosa pesa hiyo, akaenda TFF, akapoteza kesi, hatimaye akalipa na kuwa huru, akaenda Yanga. Inadaiwa Yanga walimlipia pesa hiyo kupitia makubaliano yao ya maudhui na Azam Media, wakapewa kwa mkupuo shilingi milioni 800 miezi 4 ya mapato, kisha wakampa Dube alipe deni lake. Azam Media na Azam FC zinamilikiwa na tajiri Said Salim Bakhresa, hivyo Yanga waliweza kumchukua mchezaji wa Azam kwa kutumia pesa za Azam, wakamkanga papa kwa mafuta yake. Simba nao wanapanga kutumia njia kama hiyo. Wana mkataba na Azam Media unaowapa shilingi milioni 200 kwa mwezi, na sasa wanajaribu kuomba mkupuo wa miezi kadhaa ili wapate fedha za kumsajili Fei Toto. Kama wakifanikiwa, watafanya kama Yanga. Hata hivyo, kuna kipengele katika mkataba wa Azam na Yanga kinachosema endapo Fei Toto atauzwa kwenda Simba, Yanga watalipwa shilingi bilioni 1. Mmoja wa vigogo wa Azam amesema hawawezi kuuza mchezaji kwa bilioni 1 halafu pesa yote iende Yanga. Hata kugawana sawa sawa hawako tayari kwa kuwa wamewekeza sana kwa Fei Toto. Kwa hiyo Simba wanapanga Fei Toto avunje mkataba mwenyewe kama Dube alivyofanya. Akifanya hivyo hawatalipa kipengele chochote cha Yanga kwani haitahesabika kama mauzo rasmi. Chanzo cha uhakika kinasema hiyo ndiyo njia pekee ya kukwepa kipengele cha Yanga. Mfano kama huu ulifanyika pia kwa Neymar alipoondoka Barcelona kwenda PSG na kwa Dube ambako Highlanders ya Zimbabwe haikulipwa chochote kwa kuwa Azam hawakamuuza bali alijivua mkataba. Kwa sasa Simba wanaomba dili hilo lisiharibiwe hadi mwezi Agosti na Fei Toto asiwe amesaini mkataba mpya wala kusajiliwa na klabu nyingine kabla yao.